Nilikuwa nikiuliza, nimesikia tumepata msaada, imenisaidia kwa shida nyingi. Shida kwanza, mimi kama unavyoniona ninakata, nina mguu mmoja natembelea magongo.
Nashukuru kwa jinsi mlivyotupatia hela. Wameongea kwa wazee wenzetu, tunawasaidia wazee ambao wasiojiweza.
Ni kweli baada ya kufika mahali hapa nimepata msaada wa fedha ambazo utanisaidia katika kulea watoto wangu, hasa katika mahitaji ya shule. Kwa kweli ninasema kwamba wale ambao wamekwenda kunisaidia msaada huu, Mungu awabariki sana.
Dhumuni lilikuwa kuwasaidia wazee wetu wasiojiweza. Baada ya kutangaza idadi ya wazee ikawa kubwa, tukaomba marafiki, jamaa na wakatusaidia pamoja na sadaka za wanaume ambazo walikuwa wametoa kwa ajili ya huo msaada, jumla ya shilingi milioni 1. Wazee wenye mahitaji ni wengi sana. Kwa hiyo naishauri serikali ifanye sensa ya kutosha, hasa kwa wazee wanaume ambao hawajiwezi, ambao wako nyumbani na wana hali ngumu ya maisha kama wale uliowaona kwa leo ambao wamewakilisha wenzao. Kwa kweli hakuna sababu ya kuchangia maharusi makubwa na wakati matendo haya ya huruma tumeyasahau. Ni afadhali bora kuchangia matendo ya huruma ambayo kwenye Biblia pia ambayo tunaelezwa na Mwenyezi Mungu kwamba tuwe na huruma na wasiojiweza na maskini, ili na sisi tupate huo ufalme, turithi huo ufalme wa mbinguni.
Tunamshukuru Mungu, watu wameitikia kwa sehemu, wamefika na wengine hawakufika, lakini wameweka mkono wao kwa ajili ya kutoa kile walicho nacho kwa ajili ya kuwahudumia wazee. Tumefanikiwa kuwahudumia wazee zaidi ya 20, wazee wetu wasiojiweza kabisa. Tumewasaidia kila mzee 50,000 50,000 kwa kuanza. Na matembezi haya ya hisani yalikuwa lengo lake ni kuhamasisha jamii kuendelea kuwakumbuka wazee wetu ambao walitumikia kanisa, lakini walilitumikia taifa hili katika nyanja mbalimbali. Wametuzaa, wametulea, wametukuza, na sasa umri wao umekwenda, hawezi kufanya kazi.
Kweli kabisa kwenye jamii zetu kuna wazee ambao hawana uwezo wa kujihudumia. Hivyo basi kama kanisa, lakini na taasisi mbalimbali na watu mbalimbali, tunawaomba washiriki ili kuhudumia wazee wetu kwa njia ya kuwapa sadaka, lakini kwa namna mbalimbali hata kuwapatia huduma zile za kimsingi ambazo wanazihitaji katika maisha yao ya kila siku.
Nina jambo ambalo nimeona, nimejifunza namna jambo hili lilivyoenda. Nimeona baraka. Kimsingi labda ni washauri na vijana wenzangu wajitokeze kukiwa na mambo kama haya ya kusaidia wazee, kwa sababu kuna wazee wengi ambao wako huko, na kama tulivyoona leo wazee walivyojitokeza, kama hawa wenzetu walivyojitolea kwa wazee hawa 20. Lakini nyuma pazia wamesema kuna wazee ambao walijitokeza zaidi ya hapo. Kwa hiyo kuna uhitaji wengi wa wazee, lakini kwenye matembezi pia nimeona uchache wa vijana. Japo kwa wale vijana pia ambao waliona hili limekaa vyema na wakaweza kuweka mikono yao, Mungu awabariki sana.
Mwanzo hatujawahi kufanya jambo hili la kufanya matembezi ya hisani tukachangiza fedha kwa ajili ya kuona wazee wenye mahitaji. Ni jambo jema na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Lakini isiwe mwisho leo, kwa kuwa tumeanza, basi tuweke utaratibu wa kufanya kila mwaka. Jambo hili lisiwe Mafinga tu au lisiwe usharika tu wa Kinyanambo. Tujaribu kueneza taarifa hii njema kwenye maeneo mengine ili wanaume tuamke. Ni kweli tumekuwa tumelala sana. Tumezoea kusikia idara ya wanawake, idara ya vijana, lakini sasa kuna idara ya wanaume. Hongereni sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.